Constable.
Wangu. Serikali ni chombo cha wananchi. Wananchi ndo wanapaswa kuweka serikali. Serikali ni mfanyakazi wa wananchi, na ndio maana mfanyakazi wa serikali akiwa tajiri kwenye nchi nyingine haieleweki. Unakuta mfanyakazi wa serikali anaendesha gari ya bilioni 1, bilioni 2, ametoa wapi hizo fedha? Anaishi nyumba ya bilioni 20. Mshahara wako tunaujua, hizo fedha umetoa wapi? Mwananchi akiwa na mali hiyo ni sahihi, lakini hapa Tanzania imegeuzwa, wananchi ndio wanaonekana watumishi wa serikali. Serikali ndio inaamuru wananchi badala ya wananchi kuiamurisha. Yaani wewe una duka lako, umeajiri mtu, badala wewe ndio umwamrishe nini cha kufanya, umwambie lala muda huu, amka muda huu, fanya hivi, ruka kichura, yeye ndo anakuamrisha kwenye duka lako. Sasa hiyo hali ndio tunapaswa kuikataa, ili mamlaka ya wananchi yarudi kwenye mikono ya wananchi. Na namna ya kufanya ni nyie kujitokeza kwa wingi, kujihamasisha kwenye TikTok, kwenye mitandao everywhere, halafu tuweke movement ambayo itabadilisha nchi hii, tupate katiba mpya, mipaka ya wananchi ijulikane kwamba wao ndio wenye msingi. Katiba inaanza sisi wananchi, sio sisi serikali. We wananchi ndio tunaweka serikali, ndio tunaweza kuamua serikali iwepo au isiwepo. Asante sana.
Asante sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa John Heche, lakini pia niwaombe radhi sana watu wa Facebook pamoja na X wale ambao na Clubhouse ambao hamjafanikiwa kuuliza maswali yenu kutokana na muda wa Mheshimiwa John Heche. Mheshimiwa John Heche, tambua tu sasa hivi wapambania haki wanapatikana katika mitandao yote. Kuna mtandao wa Bigo Live ambao kama ambao umesikia, kuna mtandao wa TikTok, kuna mtandao wa Discord, lakini pia vile kuna mtandao wa Facebook, X na mitandao mingine. Kwa hiyo nikukaribishe Mheshimiwa John Heche uhitimishe na kutoa ushauri la baadaye sisi utatuacha, tutaendelea baada ya wewe atafuata Sativa, tayari tupo naye hapa. Sativa atafuata baada ya Mheshimiwa John Heche na atakayemwongoza atakuwa ni Eva Shayo, tunaye tuko hapa. Nikwambie tu Mheshimiwa John Heche, mpaka sasa watu waliofuatilia katika mtandao wa Facebook mpaka sasa ni watu 60,000. Facebook mpaka sasa ni watu 71,000 Mheshimiwa John Heche, tangu tumeanza mpaka sasa 71,000 katika mtandao wa Facebook, 22,000 katika mtandao wa YouTube, TikTok na Bigo Live tuna watu 1,600 mpaka sasa. Na vile vile kule X mpaka sasa tangu tulivyoanza mpaka sasa ni watu 5,800 wamefuatilia mpaka sasa. Kwa hiyo umefuatilia na watu karibia 100,000 na kitu, Mheshimiwa John Heche. Karibu uhitimishe huku ukitambua watu hao wamekufuatilia kwa muda huu tu. Asante, karibu.
Nashukuru sana. Kwanza nirudie nilichokisema mwanzo. Mabadiliko tunayoyataka, tunapaswa kuwa sehemu ya hayo mabadiliko, tuyapiganie kwa kuleta utaalamu wako. Kama wewe ni IT expert, saidia chama. Kama wewe ni mtu ambaye huwezi kusaidia kwa front, changia. Usikae tu watu wanachanga alafu wewe ni kusema tu kwamba sijui nini kimetokea. Be a part of the mabadiliko unayotaka kuyaona. Be a part of the change you want to see. Be a change yourself. Wewe mwenyewe ni mabadiliko. Kuwa sehemu ya mabadiliko. Husika. Kama unavyoenda kanisani na msikitini kutoa shilingi 1,000, shilingi 2,000, changia tununue tairi ya gari, changia tupate mafuta, changia umeme wa ofisini. Hao watu wamekuwa waki blackmail chama chetu kwa sababu wanawaambia tutawanyima ruzuku, sio hamtapata ruzuku. Tumekataa sisi kupiga magoti kwao. Tusiaibike tukashindwa kuendesha magari na kufanya operation kwa sababu hizo, wakasema tulijua hamtaenda popote. Be a part of the change. Kwa shilingi 1,000, 2,000, hakikisha wewe ni sehemu ya hayo mabadiliko. Mbili, social media platforms tuzitumie kwa mapenzi si na nini na vitu visivyokuwa na maana sana.
Kuposti picha na kujionesha tusitumie kupigania mabadiliko. Tujifunze kwa vijana wa Kenya. Kura mabadiliko, amka mabadiliko. Vyombo vya habari vya Tanzania vimecompromise, vinatumiwa na serikali, haviwezi kutangaza ukweli, vinapotosha. Sehemu pekee tutakaopata ukweli ni kwenye platforms zetu wenyewe. Hata social media platform ambazo tumezipa nguvu, YouTube TV channels ambazo tumezipa nguvu, zikitugeuka tuzikatae. Tuwe kwenye media ambazo zitatuonesha ukweli na zitawatangazia. Zungumza na wazazi wako, zungumza na mama zako ambao hawaoni, hawawezi kuingia kwenye Facebook, hawawezi kuingia kwenye Instagram, hawawezi kuingia kwenye Bigo na vitu vingine. Waelimishe, waelimishe wajomba zako. Kila mtu awajibike, tulindane, tupiganiane. Taarifa zikitokea immediately communicate na watu ili tuweze kusaidia. Asante sana. Mabadiliko yanaletwa na vijana na watu maskini. Tuendelee kupigania mabadiliko mpaka tutakapoyapata. Mungu atubariki sote, na tunaombea mapumziko ya amani makamanda waliouawa na waliotangulia mbele ya haki. Tuwaahidi kwamba tutapambana mpaka haki yao itakapopatikana. Asanteni kwa kusikiliza.
Asante sana Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema. Mungu akubariki sana kwa muda wako, na sisi tunakutakia kila la heri katika mapambano yako, na tunaona unachokifanya na nchi inaona na kila mtu anaona. Tunafurahishwa sana na msimamo wako. Sisi kama vijana ambao tuko nyuma yenu tunawaambia kila la heri. Asante na kila la heri katika majukumu yako. Sasa nikukaribishe Eva Shayo uweze kumwongoza Sativa na baadaye tutaenda kwa kijana mzalendo. Eva Shayo,
Yes, Mwaipaya, nakusikiliza.
karibu sasa. Utamkaribisha Sativa, atazungumzia ishu ya utekaji. Kwa hiyo nakuachia wewe muongoze. Karibu.
Asante sana. Basi kwanza kabisa naomba ni wasalimu watu wote ambao wameweza kujoin na sisi katika mitandao yote across social media. Hii inaonyesha nguvu yetu ya umma na inaonyesha kwamba tuko tayari kupigania mapambano na hatujawasahau ndugu zetu na hatutawasahau mpaka pale haki ambapo itapatikana. Kwa hiyo kwa hilo napenda sana kuwashukuru sana kila mtu ambaye ametune in kusikiliza, lakini kama unajua mtu aje tune in, share link, share na watu wengi ili watu wengi waje wasikilize. Kwa kusema hayo pia naomba nitoe shukrani kwa wazungumzaji ambao wamezungumza mwanzo, akiwepo Dr. Slaa amezungumzia vizuri suala la katiba mpya, umuhimu wa katiba mpya, na amezungumza kwa vizuri sana, lakini pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bwana John Heche, shukrani sana kwa kuungana na sisi na kuzungumza na sisi, lakini pia naomba nikukaribishe kwenye mitandao mingine mbalimbali. Don't be a stranger. Haya mapambano yako kila siku na tunapigania kila siku, yaani Gen Z na Watanzania wote wameamua sasa hivi hawatakaa kimya, watapigania na wataongea muda wote mpaka pale ambapo haki itapatikana kwenye taifa la Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana viongozi wote, msiwe stranger kwenye mazungumzo ya kupigania taifa letu. Sasa tuendelee na mzungumzaji wetu mwingine ambaye ni kaka yetu kaka Sativa. Sativa, unanisikia? Sativa?
Sativa, unaweza kuwasha maiki yako Sativa. Naomba nimwelekeze kidogo. Sativa, ukibonyeza
Ya, nimeweza hapo.
Kaka
hebu ilaze simu yako, ilaze simu yako tena
Oh,
tena, au weke auto rotation. Hapo bado weka auto rotation.
hapo ni
Weka auto rotation.
hivyo au?
Yeah.
Yes, hapo sawa. Eva, endelea.
Okay, kaka Sativa, habari ya sasa hizi, habari ya kwako?
Ah, salama kabisa, sijui nyie wazima.
Wazima sana, Mungu anasaidia. Karibu sana kwenye mjadala wetu, na leo tunaomba uzungumzie swala la utekaji, kwa sababu kama ambavyo Watanzania wengi tunafahamu, wewe umekuwa muhanga wa huu utekaji, nusura kuchukue maisha yako, yani bila Mwenyezi Mungu kuingilia katikati, Tufahamu kama ungekuwa na sisi siku ya leo. Kwa hiyo tafadhali sana, kama unaweza kutuongoza kwa upana zaidi kwenye hii mada ya utekaji, utuongoze. Karibu sana Sativa.
Asante, nashukuru sana na nadhani nasikika vizuri.
Unasikika vizuri kabisa.
Sasa mimi ni mhanga wa utekaji na utekaji wangu ulifanyika tarehe 23 mwezi wa 6 2024. Kwa hiyo huu mwaka naenda kufunga miaka 2 tangu nifanyiwe tukio la utekaji, na of course zilikuwa ni siku 4 za kutekwa, maana nilitekwa tarehe 23 nikaja kupatikana tarehe 27. Kwa hiyo zilikuwa siku 4 ndefu sana, na ile kwangu ilikuwa kama bahati, kwa sababu taifa letu limeshuhudia utekaji kwa muda mrefu sana. Yaani tumeushuhudia utekaji kwenye nchi kwa muda mrefu sana, na watu wengi sana hawajaweza kurudi na wengine hatujui mpaka leo hatima yao ni vipi. Mara ya mwisho tumeshuhudia mtu ambaye alitekwa na akapatikana ni Dr. Ulimboka ambaye alipatikana akiwa na hali ambayo ni mbaya sana, lakini baadaye wakatekwa ndugu zetu kama kina Ben Saanane, watu wa Chadema wengi sana wamepotezwa, kina Deus Soka, kina Mdude, mpaka leo hatujui hatima zao ni nini. Kwa hiyo naweza kusema ni miongoni mwa watu wachache sana kwa kipindi cha hiki miaka hii 10 ambao walibahatika kuona neema hiyo ya kurejea tena wakiwa hai. Kitu ambacho namshukuru Mungu na nadhani Mungu pia alifanya kwa ajili ya taifa langu juu yangu ni kuweza kuja tena na kuanza kuzungumza mambo haya ya utekaji bila uoga. Hicho ndo kitu ambacho naweza kusema Mungu alinirejesha kwa ajili ya hilo. Baada ya tukio la utekaji 2024 nilikaa kimya kidogo kama miezi 3. Ni ile miezi ambayo nilikuwa nikijiuguza jeraha la risasi ya kichwa. Kwa hiyo sikuwa naweza kuongea wala mitandaoni sikuwa nafanya hizo shughuli zangu za siku zote. Kwa hiyo nilipoanza kuzungumza mwezi wa 10, nilianza kwa kuandika kupitia platform yangu ya X, kwa sababu namshukuru Mungu mimi amenipa kipawa cha kuweza kuandika kwa mithili ambayo ukisoma unakuwa kama unasikiliza. Nilifanya hivyo mwezi wa 10 mpaka mwisho wa mwaka 2024, na nilifanya hivyo, ilikuwa ni kitu ambacho nilitingisha meza ya wakubwa, kwa sababu ndo kipindi ambacho nilimtaja Mafwele kama muhusika namba 1 wa utekaji wangu na jeshi la polisi kwa ujumla. Sasa ilileta shida kwangu, familia, haikuwa jambo ambalo lilikuwa dogo, lilikuwa ni jambo kubwa sana. Baada ya muda kidogo siasa zikaanza, na siasa ambazo zilianza ni siasa za Chadema. Siasa za Chadema zilianza Disemba, na mimi kama mtu ambaye nilikuwa muhanga wa utekaji, na tayari hapo tulikuwa tuna upotevu wa ndugu zetu wengi, wakina Soka, wakina Mzee Kibao, ambao walikuwa washatekwa. Kwa hiyo mimi nikaona kabisa inabidi niwe sehemu ya mapambano ya kupigania nchi yangu. Nikaamua kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu mwezi wa 12. Baadaye tukaingia Januari, ukawa ni mwezi wa heka heka, uchaguzi ukafanyika, tukafanikiwa kushinda. Kwa hiyo baada ya hapo 2025 ulikuwa ni mwaka wa mchaka mchaka sana. Yaani baada ya Mheshimiwa Lissu kupata matokeo, akaingia na gia yake ambayo tulimwamini kwamba huyu atatuletea mabadiliko, na gia ya kwanza ilikuwa ni gia ya no reform no election, kwamba chama na wananchi wasikubali kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu hakutakuwa na uchaguzi ambao utafanyika kwa mazingira ambayo haya tunayaona kila siku. Kwa hiyo Ile elimu ndio elimu ambayo Mheshimiwa Lissu alianza nayo, na sisi kama watu ambao tulimuunga mkono kuanzia kwenye kuchukua fomu tukaamua kuishi nayo. Kwa hiyo mwaka 2025 kwangu ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na hekaheka nyingi sana. Baadaye Mheshimiwa Lissu akatekwa, hatukutaka kuchukua hiyo kama sehemu ya kuturudisha nyuma, kwa sababu walipomkamata Mheshimiwa Lissu lengo lao lilikuwa kutuzoofisha. Kwa hiyo kama tungekubali kuzoofika, ni wazi wangekuwa wameshinda. Tulikataa hiyo kushindwa kwa Mheshimiwa Lissu kukamatwa, tukaanza kupambana sasa, mapambano ya nginja nginja nje huku, ndo hapo zikaanza kampeni nyingi sana mitandao ya kijamii, yani ikawa ni purukushani, yani chama Mheshimiwa Heche yuko barabarani anapambana, sisi wananchi wa mitandaoni tunakusanya taarifa. Kwa hiyo ikawa ni kupushi ni kupushi. Ilipofika mwezi wa 8 hivi tukapata support kila kona ya nchi, hasa Mange Kimambi ambaye alipush sana pale Instagram, akawa sehemu naye ya movement. Kwa hiyo akaungana na sisi, tukawa naye kwenye mapambano. Akaja na idea nzuri ya maandamano, na ni idea ambayo wananchi tuliorganize kuanzia chini, yani chama hakikuhusika hata kidogo. Hapo chama tayari kimefungiwa, hakifanyi mikutano. Kwa hiyo platform pekee ambayo ilikuwa imebaki basi ni viongozi wa chama wakienda mahakamani basi waongee wakiwa wanatoka basi, ila huku nje hawaruhusiwi, kila kona wakienda mahakamani wanapigwa. Nchi ilikuwa bize, damu zilikuwa zinaruka kila kona. Sasa msaada pekee ambao ulikuwa umebaki ni maandamano, na maandamano yalikuwa ni kitu kigeni kwa Watanzania, yani hakikuwa kitu ambacho Watanzania wamewahi experience. Maandamano ya nchi nzima yalikuwa ni kitu ambacho yalikuwa ni mageni sana, lakini tunashukuru Mungu, elimu ilipita, watu wakaona umuhimu kweli wa kufanya hivyo, kwa sababu nchi yao ndiyo hiyo inachukuliwa na hawa vibaka wachache. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 10, ilikuwa ni mwezi ambao watu tulipiga sana kelele kutaka kujenga saikolojia ya Tanzania kuamini kwamba maandamano yataweza kutosha kubadilisha nchi yao. Haikuwa kazi ndogo, lakini baadaye iliwezekana na Watanzania walituelewa. Uchaguzi ambao walikuwa wanaupigania kwamba utafanyika haukufanyika, lakini pia Watanzania walishiriki kikamilifu sana kuhakikisha wanakuwa sehemu ya kuzuia uchaguzi usifanyike. Kwa hiyo ni harakati ambayo 2025 ilikuwa ngumu na ilikuwa ambayo imeacha madhara makubwa sana kwa Watanzania na kwa familia nyingi sana. Tulipoteza ndugu zetu wengi ambao walifuata wengine majumbani, hawakuwa hata na kisu au panga, walikuwa nyumbani wamekaa, walipigwa risasi. Tayari video tunazo, kila mtu aliona. Mitaani walishushwa vibaka wa mafuele, wale tembo saba walikuwa wanapita kila kona wanapiga risasi. Nchi ilikuwa kwenye giza ya siku 6 za giza, lakini yote hayo walifanya wakiamini dunia haitajua na watu wataendelea kuwa kwenye sintofahamu. Lakini baada ya mtandao kuwashwa, yote dunia iliona aliyofanyika gizani na watu ambao waliumizwa wote tuliweza kuwaona na watu wanashuhudia kila siku. Kwa hiyo chanzo kikuu cha maandamano ya tarehe 29 ni kukosekana kwa haki kwenye taifa letu. Taifa halina haki, yani limekuwa ni kama pango la wanyang'anyi ambalo kuna watu wachache washajipa hati miliki ya hii nchi. Hawataki kusikia maoni mengine mbadala kuhusu hii nchi. Hawataki kabisa kusikia watu wenye akili timamu wakiuliza au wakihoji kuhusu nchi yao. Sasa kutoa mamlaka haya kwa hili kundi chache la watu ni jambo gumu sana. Maana ukiangalia vyombo vya habari ndio hivyo vimeminywa. Hatuna tena media ambazo zinaongea ukweli kuhusu nchi. Kuna media ambazo zimegeuka ni kasuku wa Samia, wanampigia kelele Samia tu. Ila yote hayo hayajawa kikwazo kabisa kwetu, na Kwa sababu sisi ni dunia ya teknolojia, dunia ya vijana wenye akili timamu. Tumeamua kuifanya hiyo kama fursa, kufanya njia nyingine ya kufanya harakati na neno la haki liendelee kutembea. Kama unavyosikia saa hizi kuna mitandao sijui inaitwa Bigo, sijui huku TikTok. Uelewa wa watu saa hizi umekuwa mkubwa, watu hawadanganywi tena kuhusu haki. Akili ya haki imekuwa juu sana saa hizi. Hata ukiangalia wapiganaji tulipokuwa Oktoba 29 na sasa, wapiganaji wamekuwa wengi sana. Kuna wakati mpaka unaona usipokuwepo wewe huoni gap lako, unaona kuna watu wanafanya ambapo wanafanya katika level ya juu sana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru vijana ambao bado wanaamini haki itapatikana na bado wanaamini tutafika nchi ya ahadi. Tusikate tamaa, inaweza kuwa muda mrefu, inaweza kuchukua muda, lakini tutafika. Sisi wengine tumeshaamua kuchukua tangu Oktoba 29 imepita, tayari tumeshavuka mstari ambao hatuwezi kurudi nyuma, na wengi wapo kwenye hiyo level. Kwa hiyo tusikubali kurudi nyuma, tuendelee na mapambano. Of course kuna movement zinafanyika, unashiriki, huwezi kushiriki kama ulivyoshiriki movement za Oktoba 29, unashiriki lakini unafanya kama sehemu ya kuendelea kusupport, kwa sababu maisha mengine yanabidi yaendelee. Kwa hiyo mimi nadhani nimeelezea kwa upande wa utekaji jinsi ambavyo ulichangia kwa kiasi kikubwa na ndio ambao umetufikisha hapa tulipo, na hata wao wanajua utekaji ndio chanzo kikuu cha watu kufika hapa, maana familia nyingi sana zimekuwa zikilia na haya mambo, na wengi waliopatwa na hasira sana Oktoba 29 ni wale ambao wapendwa wao walitekwa na hawajui watawapata wapi. Wale hizo familia ndo ambazo zilikuwa na hasira nyingi sana, kwa sababu mwanzo tulikuwa tukisema tu habari ya no reform no election, watu walikuwa wanahisi ni siasa, unaongelea siasa, ila unapokuja kuongelea utekaji ni watu walitekwa hata ambao hawakuwa wanasiasa. Ilikuwa ni kila siku mtu anatekwa kila wakati, na hiyo ndio imekuwa ndo kanuni ya kuendesha nchi saizi, yani watu kutekwa watu. Sasa huwezi kuwa unateka watu, familia nyingi hazijazika ndugu zao, na as you know, kama mtu hajazika ndugu yake, huo msiba haujaisha. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya chachu kubwa sana ambayo ilipelekea watu kupata hasira na kuwafanya watu kuingia barabarani na wengine kuumizwa, kupata vilema. Lakini naamini tutafika, kwa sababu wengi tupo bado tunaamini kwenye haki na hatujapotea, bado tupo, tuendelee kuamini, maana ipo siku ushindi unakuja. Kwa hiyo yangu ni hayo, na nashukuru pia kwa sehemu ya mjadala huu ambao mmeuandaa kuwakumbuka ndugu zetu ambao wametangulia na wengine ambao wamepata majeraha na familia ambazo zinazidi kujiuguza kwenye hiki kipindi. Kwa hiyo ni yangu ni hayo, ndugu zangu.
Asante sana kaka Sativa na kwa kuongea na sisi kwa muda huu. Kama kuna maswali kutoka sijui Bigo sijui wapi, karibuni. Naona kamera yangu haikai vizuri, naombeni mnisamee, I'm trying to figure out kulaza kamera, kwa hiyo naombeni mnisamee. Kaka Sativa, shukrani sana kwa kuongea na kuelezea vizuri suala la utekaji. Na shukrani sana umesimama mpaka leo na umeelezea kwa ufupi, short and clear, ili tupate muda wa kujadiliana tena. Kama kuna maswali kutoka X, tuanze kwanza na mtandao wa Twitter ambako kaka Sativa yuko mashuhuri sana huko mtandao wa X. Kama kuna maswali tafadhali, watu wa X.
Tutamteremsha nani? Mtwaa nataka kupanda ndo tuulize maswali tafadhali.
Asante dada Eva, ninaomba nikuunganishe moja kwa moja na watu wa TikTok muda sio mrefu hapa ili waweze kuuliza maswali yao.
Nani atashuka?
Ngoja ninakuunganisha nao, lakini watu waambie watu wa Facebook waweze kuandika na YouTube waandike maswali yao
Karibuni watu wa X, YouTube, watu wa Clubhouse pia naombeni, na Facebook naombeni mwandike maswali yenu, alafu pia tunaweza kuyasoma.
na Facebook.
Tafadhali andika maswali yenu ili tuyaweze kuyasoma. Karibuni sana. Lakini wakati unajadili Mwaipaya, kuna swali nataka nimuulize kaka Sativa kidogo kuhusiana na swala la utekaji kwenye vituo vya polisi.
Unasumbua kidogo.
Kaka Sativa, kuanzia Samia ameingia madarakani, watu wengi sana wametekwa, na mpaka sasa hivi watu wengi sana wanatekwa, wengine hatuwaoni, wanapotea, wengine wanaibukia kwenye vituo vya polisi.
Unaweza kutuambia tunaweza kukabiliana vipi na hili janga la utekaji? Tufanye nini kuzuia haya mambo ya utekaji yakome and once for all? Wewe una maoni yako ni nini? Karibu Sativa. Kwanza lazima tujue chanzo cha watu wengi sana kupotea ni nini na kutekwa ni nini.
Maiki. Akaliwasha maiki kakatoa kazima.
Walikuwa wanagongana sauti, mmoja awashi.
Wa kuhoji na uhuru wa kufanya, tuwe huru kweli, sio uhuru wa hiyo ndo solution.
Okay, sawa, asante.
Lakini pia kuwajibisha ambao tayari wameshafanya utekaji na ndugu zetu wamepotea mpaka sasa, kwa sababu wanaofanya haya matendo sio kwamba hawafahamiki, wanafahamika. Ni moja, mfano mkubwa ni Mafwele ambaye amekuwa ndo muhusika mkuu wa utekaji nchi nzima, yaani yeye ndo anaweza kuorganize utekaji nchi nzima. Mtakumbuka tukio la Mwandambo ambaye alitekwa huko Mbeya, baadaye tukasikia yuko kituo cha polisi, baadaye tunaambiwa amepelekwa Dar kituo cha polisi cha Ng'ombe. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kukomand utekaji nchi nzima, akamtoa mtu Mbeya akampeleka Dar, yeye ndo anayeamua. Kwa hiyo wapo watu ambao wanafahamika na ndio wahusika wakuu, au lazima wawajibishwe ili iweze kuwa fundisho kwa wengine. Lakini tatizo kuu ambalo inabidi liwe fixed tuweze kuwa na amani zaidi kwa miaka mingine ya baadaye ni kufix katiba iliyopo. Hii katiba iliyopo haina makali kabisa kwenye engo hiyo ya kuruhusu watu kuwa na uhuru wa kuongea. Yaani ni katiba ambayo haijaweka masharti mengi kwenye watu ambao wanatufanyia hayo vitendo, sababu tupo ambao tumeweza kusurvive na wapo wengine ambao wameweza kusurvive utekaji, lakini hawasikilizwi na hakuna hatua ambayo inachukuliwa kwa watu ambao wanakuwa wanawataja kuhusu utekaji wao. Kwa hiyo tunabidi tupate chombo ambacho I mean, tupate katiba ambayo itakuwa inaweza kufinalize hili jambo.
Wenye maswali wajitayarishe tafadhali, na kama mtu ako chini anataka kuuliza maswali aandike hapo.
Asante Eva, unaweza
Asante sana kaka Sativa.
Eva, watu wa TikTok wako tayari waulize maswali watu wa TikTok.
Karibu, karibu watu wa TikTok, tunawasikiliza.
Karibu karibu Jacqueline, Jacqueline ongea.
TikTok.
Nasikika?
Ndio nasikika.
Katwa? Asante. Kwanza ili swali kaka Sativa nilikuwa nataka nikuuliza kipindi kile, Mungu kamejalia kweli uvumilivu ni tija. Leo nimevumilia mpaka ni.
Wa Mwipaya, tuwasikie watu wa TikTok.
Auliza
Yes, now tunawa
anza mtu wa TikTok anza kuuliza sasa.
Nasikika kaka Twa?
Unasikika, anza.
TikTok jamani, kama mtu ana swali huku anaomba ajiandae.
Unasikika. Endelea love.
Haya, naomba niulize swali. Asante.
Yeah.
Kwanza kaka Sativa, ni kweli swali nilikuwa nataka nikuulize muda mrefu, lakini Mungu amejalia leo umerudi tena. Naomba nikuulize hili swali langu ambalo nimelitunza kwa muda mrefu sana. Kwanza kaka Sativa, wewe ni sauti ya vijana ambao wamebeba machungu ya kudai haki mitaani, na wewe ni mmojawapo wa kupata makovu na umepoteza marafiki pia, na kwa ujumla pia sisi tumepoteza ndugu. Pindi utapogundua wale viongozi mlokuwa mkiwapigania wamefanya maliziano ya siri na mfumo wa ubadilishwa na mfumo haujabadilishwa na huku kesi za waliouawa na kuteswa zimefutwa. Je, utakuwa na ujasiri wa kuendelea kupaza sauti kwa vijana wenzako na kusahau damu zilizomwagika? Na nini kitakuwa hatua yako ya kwanza kukubaliana na matokeo hayo ya makubaliano? Asante. Maliza.
Washa maiki.
Niko na swali pia mimi. Kama kuna mwingine anataka kuuliza swali kabla
Jacqueline, nauliza Jacqueline.
Hapana, ngoja kwanza ajibu tafadhali.
aendelee.
Ngoja ajibu kwanza. Ngoja ajibu.
Okay, sawa.
Basi naomba nijibu tu tuokoe muda.
Sawa.
Nashukuru sana dada kwa swali lako zuri ambalo
100 TV, washa mic yako, mimi niendelee na majukumu mengine.
binafsi naamini mimi kabla
Sawa. Hatukusikii bwana Mheshimiwa Twaha, hatukusikii.
kwa namna ambavyo
Washa tu.
Na nilikuwa nataka uunganishe wewe.
huwa akisimama kwenye upande wa haki na kwenye maisha.
Unganisha na kusubiri ili ukiunganisha nitoke.
Wapo watu ambao unaweza ukawaamini na wakageuka.
Sawa, subiri.
Hiyo ipo kwenye maisha. Kinachobaki kwako ni ile imani yako ambayo wewe ulikiamini.
Sababu wanaofanya haya matendo sio kwamba hawafahamiki, wanafahamika.
Mimi leo natembea na kovu la kupigwa.
Ni moja mfano mkubwa ni Mafuta. Wapo watu ambao nilikuwa na wanani inspire na nimekuwa nikiwafuatilia kwa muda mrefu kwa namna ambavyo wamekuwa wakisimama kwenye upande wa haki. Na kwenye maisha wapo watu ambao unaweza ukawaamini na wakakugeuka.
You time.
Hiyo ipo kwenye maisha.
You know, I mean, intermission from there only what Yes, but
Kinachobaki kwako ni ile imani yako ambayo wewe umeibeba kwa kipindi chote hicho. Mimi leo natembea na kovu la kupigwa risasi na mshono ambao hautakuja kufutika, lakini taa yangu moja haipo kabisa na chuma kwenye taa.
And I jumped I smoked then but you know, somewhere in India.
Sasa
Yes, something yeah,
maumivu yangu mimi kwenye kudai haki ni tofauti sana na watu wengine wengi sana.
actually, like last year, 3 days
Wapo watu ambao huenda wakayumbishwa na pesa, kwa sababu tunafahamu hawa wakoloni weusi pesa wanayo, wanaweza kufanya hivyo pesa katika kubadilisha kabisa, lakini wapo watu ambao hata pesa haiwezi kuwabadilisha, na kila mtu anaye mtu ambaye anamwamini kwenye haya mapambano.
like raining, I got cold and my body yeah. And actually, the people one and no, no evidence because I started it because of next month, next week or next week I will I need to be in the practice.
Of course mimi pia ninaowaamini na naona kabisa ni watu sahihi kwenye haya mapambano, na hata ikitokea siku wakatusaliti, wakanisaliti imani yangu, binafsi haitakuwa sababu ya mimi kuacha nachokiamini.
Once they are done, my body was like
Mimi tayari mpaka hapa nilipo, mimi Tanzania sitakiwi kuonekana, na mimi hapa nilipo tayari nishavuka ule mstari ambao sitaki kurudi nyuma, na nipo na kundi kubwa sana la vijana ambao wananisikiliza, wananiamini kwenye kile ambacho naongea na wanatamani siku moja na tuje kufika wote.
everything and like means okay.
Sasa mimi binafsi sitaweza kuyumbishwa kwenye hiyo imani yangu, hata kama mtu leo hii nisikie si Tundu Lissu ametoka jela na kesi zake si zimefutwa na amelamba asali, hiyo haitamaanisha mimi eti nibadilike, niache kuamini kwenye kudai, kupinga utekaji, kupinga si watu kutekwa, kukamatwa bila sheria.
Nimeingia kwa page ya Queen Nadia Ida Abigail.
Hili siwezi kuacha kwa sababu mimi ni mhanga na tayari natembea na ulemavu ambao hawa jamaa wamenisababishia, na ndugu wengi sana ambao wamepotea kwenye haya mapambano.
Mimi driver.
Kwa hiyo hiyo mimi kwangu haiwezi kuwa sababu ya kurudisha nyuma. Yaani kwa ambao wananifahamu mimi ni mtu ambaye na misimamo yangu ambayo waga nikiamini hivyo waga haitoki. Kama nimeweza kusimama kwenye kupigana na serikali ya Samia kipindi cha mwaka mmoja ambao sikuwa hata na uwezo wa kujikimu, lakini nikaweza kupambana kwenye njaa, kwenye jua, kwenye nini, hii pia haitaweza kuwa. Yaani mimi kwa saizi hakipo kitu cha kurudisha nyuma, kuacha hiki ninachokiamini saizi. Kwanza mtu ambaye ananiinspire na ninayemwamini ni mtu ambaye pia amepitia madhira kama yangu. Mtu kama Tundu Lissu leo atoke gerezani eti kwa sababu ya kulamba asali, na hiyo haiwezekani, na hata ikitokea basi dunia itamshangaa. Ni mtu ambaye tayari ana ulemavu, ana mguu mmoja mfupi, anatembea na risasi kiunoni. Sijui itakuwa vipi, lakini haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani tuendelee kuwa na imani na tuendelee kuamini hawa viongozi wetu ambao tuko nao na tunawaamini. Nadhani wengi tu hapo pia ndio imekuwa kikwazo. Tuwaamini viongozi wetu, hasa wajua chama, naamini tupo nao sawa. Kama waweza kupita kipindi cha baada ya Oktoba 29, kwanza kabla ya Oktoba 29 palikuwa na misukosuko mingi sana, yaani pale ndio kulikuwa kipimo kikubwa sana cha kwa viongozi wetu. Kama walivuka pale na mpaka sasa tupo nao, basi waamini.
Lakini mimi pia kijana wenu, mimi siwezi kununulika. Hii serikali inaidai bilioni 5. Bilioni 5 ni pesa ambayo nimedai kama fidia ya kupigwa risasi na kutekwa. Kwa hiyo hawa watu wanabidi wanilipe, lakini pia siku mtakapoona akaunti zangu zinaandika vitu tofauti na hivi ambavyo mnavijua ni basi mjue ni aidha nimeshatekwa, nimekufa, na wanafanya wao kwa niaba yangu mimi, sio mimi. Akili yangu haiwezi kufanya hicho, na kama itafanya hivyo basi Mungu anipoteze duniani wakati huo. Kwa hiyo tuko pamoja majenzi wote wanangu, nyie ni familia, tuendelee kumwaga moto mmoja.
Asante sana kutoka TikTok.
PFD,
Ninaomba nikusomee swali kutoka Facebook kwa sababu wewe uko haupo, then alafu utapata fursa ya
Naam, nipo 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 nipo. Yes.
kuna swali?
kumruhusu Sativa ajibu. Kuna swali huku limeweka muda mrefu, naomba nikusomee alafu Sativa ajibu.
Sina swali, nasikiliza, sina swali. Labda kama kuna nafasi ya kuongea sawa, lakini kwa swali yote yanayonena yako sahihi.
Swali kutoka huku Facebook
Eh, sina swali.
Angalia ile ya mwisho kama iko poa.
liliwekwa muda mrefu, nasema
Iangalilie ile swali ya mwisho kama iko poa.
ametekwa Polepole, ametekwa Mkutenya gari, lakini watu wakaandamana siku ya tarehe 29.
Iko sawa,
Sasa anauliza Sativa, anawashauri nini vijana ambao wanaogopa kutekwa na wamekaa kimya, wapiganii mabadiliko katika nchi? Mashaka.
Kwanza mimi niseme vijana ambao wanaogopa na wanafahamu kabisa wanao nafasi ya kuongea kipindi hiki ambacho ndugu zetu wengi wanatekwa na ni watu ambao kutekwa kwao ni katika mazingira ya kusimama na sisi. Mimi nadhani na wao pia wanajua kabisa kwamba wanakosea na wanajua kabisa hata mwisho wa siku wataulizwa hili swali. Kwa hiyo kama unaogopa kutekwa, lakini pia unaogopa kusimama na wengine kipindi hiki, kwa sababu utatekwa, baki na imani yako ile ya kuogopa na kuamini kwamba usipozungumza utaishi muda mrefu. Baki na hiyo imani, lakini pia sisi ambao tunafanya bila kuogopa na tunaendelea kupambana kila siku, tusiache na tusirudishwe nyuma na watu ambao hawafanyi, kwa sababu tunafahamu tunapambania katika njia sahihi, hatujakosea kabisa. Yaani tunachokizungumza hatukosei. Hilo ndio kitu ambacho inabidi wengi walijue, yaani hatukosei kufanya tunachokifanya, ila ambao hawafanyi ndio wao wanajua pia kwamba wao pia wanajua kwamba wanakosea. Sasa kila mtu nafsi yake itaulizwa mwisho wa siku, na hii ni kawaida kwa binadamu wote, tunaambiwa mwisho wa siku tutaulizwa tutapofika kihama. Kwa hiyo wewe kama unafahamu unao nafasi ya kuongea na hujafanya hivyo, basi wakati utafika na utaulizwa pia kwamba kwa nini hukuzungumzia haya na ulikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani tu tuendelee na tusirudishe nyuma, mapambano yaendelee wanangu, na tupo njia sahihi sana, yaani tunatoboa vizuri kabisa. Ni vile tu hata kama unaona kuna vitu haviendi, ndivyo ilivyo. Kwenye giza au kwenye msitu utaona miti na baadaye utaona. Mimi wanangu, mapambano yaendelee tu, tusichoke. Na hata hawa wakoloni weusi ukiwaangalia sura zao wameshachoka, wameshachoka, na ndio maana huko majukwaani ni watu ambao hofu hazipo. Yaani ukimsikiza unasema huyu ni kiongozi, huyu kweli ni ndiye anayejiita waziri mkuu. Kwa hiyo tupo mwishoni, sisi tunaona hatuoni mwisho, na wao pia wanaona hivyo hivyo. Kwa hiyo tupo sahihi sana, tuendelee.
Asante sana. Mwaipaya, tuna swali kutoka wapi tena? Wapi wako tayari au tuendelee na Clubhouse?
Labda huko Clubhouse au endelea.
Clubhouse sijapokea swali lolote kutoka Clubhouse. Watu wa Clubhouse, kama mnanisikia, tafadhali naomba muulize maswali, lakini kama hamna maswali
Basi endelea.
Watu wa TikTok, kuna maswali yoyote?
na Bigo Live, watu wa Bigo Live mnatusikia?
Watu wa Bigo Live ngoja niwaunganishe mara moja tuweze kuchukua swali hapa kutoka Bigo Live. Lakini wakati ninachukua swali kutoka Bigo Live, watu wajue kwamba tuko live Facebook. Watu wa Facebook ambao mnasikiliza live hapo Facebook, endeleeni kushare hiyo live. Watu wa YouTube endeleeni kushare hiyo live. Watu wa X kule Twitter endeleeni kushare hiyo live, lakini wa TikTok na watu wa Kumbuka dada Eva yuko na mavazi, kwa hiyo naye pia baadaye alikuwa na maswali yake kule Instagram, pia utamkaribisha kama bado tunaye hapa kaka Nuruvazi. Sasa moja kwa moja ngoja niingie Bigo Live.
Watu wa Bigo Live, swali tafadhali.
Maswali. Kwa hiyo ndio nina join hapa moja kwa moja, nipo nimeshafika, nina mic na kujoin wazee. Watu wa Bigo Live, swali tafadhali. Sasa moja kwa moja ngoja niingie Bigo Live. Naomba mzime mic yenu, zimeni mic yenu hapo Bigo Live. Zimeni. Dada Eva, endelea, watakapokuwa tayari
Bigo Live naona bado hawajajiandaa. Instagram, kaka Nuruvazi, kaka Nuru, kuna watu ambao wako tayari kuuliza maswali upande wa
Yes, yes, niko na ndugu yangu hapa anajiita Dr. Taifa, anataka kuuliza swali. Brother, karibu. Nani, naomba brother ongea, kaa sehemu nzuri ambayo nafikiri kusikia vizuri, maana tunasikia mwangwi. Mnasikia jamani, mnasikia?
Simsikii vizuri, simsikii vizuri.
Kaka, hausikiki vizuri. Tafuta namna tu, yani hiyo simu sijui ufanyaje ili tukupate vizuri. Unasikika lakini yani sio clear. Huko sauti yako inasikika kama iko kwenye kopo hivi. Yani location yako nafikiri haitoi nani nzuri vizuri, haitoi tone nzuri.
Constable Kenya